TV tupo hapa kata ya Kiromo, tupo na katibu wa UWT kata ya Kiromo. Labda jina lako ni nani hasa?
Kwa jina naitwa Winifrida Senyangwe, ni katibu wa UWT kata hii ya Kiromo.
Sasa leo hapa tupo kwenye tukio zito, naona kuna mabango hapa, kuna watoto, labda ili tukio haswa unaweza ukalizungumziaje wewe?
Katika tukio la leo la ubakaji na kupinga ukatili wa kijinsia katika kata yetu ya Kiromo, hili swala kwa kweli limejitokeza. Kuna kesi kama 6 au 7 ambazo tunakimbizana nazo, na bahati nzuri katika kesi moja ambayo tumeshafika hatua ya kwenda mahakamani, upelelezi umeshakamilika na tumeshaenda mahakamani, na si vizuri kwamba kutaja muhusika ni nani kwa sababu swala liko mahakamani, tunapambana nalo. Tunamshukuru Mungu katika kata yetu ya Kiromo mambo yanaenda vizuri, kwetu limeanza kupungua.
Sasa kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba mmejipanga vizuri kama UWT kata ya Kiromo?
Katika taasisi yetu ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Kiromo tumejipanga kutokomeza ukatili wa kijinsia kwenye kata yetu, ulawiti, ubakaji kwa watoto na hata watu wazima, kwa sababu kuna watu wengine ni watu wazima wanaopata ukatili wa kijinsia.
Lakini pia swala la ulinzi na usalama ni swala madhubuti kabisa, kwa sababu vitendo vingi sana huwa vinafanyika usiku, na hili pia mmejipangaje kama kata ya Kiromo?
Katika kupambana na hili janga la usiku, tunashukuru Mungu tunashirikiana na nani wa kata, usalama kata, na pia katika kila vitongoji tumeanzisha ulinzi shirikishi. Kwa hiyo hao tunapambana nao na wameshapata mafunzo kutoka kata na kutoka wilayani, wanaendelea vizuri na zoezi limeshaanza. Hivi ninavyokuambia, usiku ukipita, ikifika saa 6 ukipita kwenye kata yetu, basi unawajibika, wanakukamata.
Sasa naona hapa tumekuja kwenye usafi kwenye hii hospitali ya hapa Kiromo. Ili tukio la usafi unalizungumziaje?
Katika jamii tunapoishi, tunapotoka kufanya usafi, tunafanya usafi kwa sababu hii ni zahanati ya kwetu, iko kwenye kata yetu. Kwa hiyo tunafanya usafi kuweka mandhari ya mazingira yawe mazuri.
Aha. Kwa hiyo yani inaonyesha fika kwamba mna mahusiano mazuri kati yenu na madaktari wa hii hospitali ya Kiromo.
Yaani tuna mahusiano mazuri kati ya viongozi wa serikali na chama na jumuiya zake. Madaktari wote tuko nao kitu kimoja, walimu wa shule za msingi zote tuko sehemu moja, na ndio maana unaona pia na watoto leo wameweza kushiriki zoezi hili kwa sababu tuna uhusiano mzuri.
Je, una wito gani kwa Watanzania kuhusiana na kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto?
Wito wangu kwa wazazi, kwa wamama, kwa wababa, tusifiche linapotokea tatizo la aina yoyote, tupambane. Toka nenda kaseme hata kwa balozi. Kama unaona balozi huwezi kumudu, nenda hata ofisi ya kata, kuna polisi jamii pale, kuna mgambo, nenda kawaelezee tatizo lao. Ni rahisi kupata ufumbuzi kuliko kukaa nalo ndani. Unakuta mtoto anafanyiwa hivyo vitendo, mzazi hajui wapi pa kuanzia au pa kuishia. Lakini ukishalileta kwenye kata, basi limeshafika sehemu husika, na sisi tunalipokea, tunalifanyia kazi.
Basi nashukuru kwa muda wako katibu.
Asante, nashukuru. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.